Kubwa sana kwenye maisha ni hela. Yaani ukiwa na kila kitu hela ikakosekana, kuna namna unakuwa hujiamini. Kuna namna unaona watu wanakuchukia bila sababu. Kuna namna unaona watu wanajidai. Kuna namna mtu akitembea unaona kama ana maringo. Unajua usipokuwa na hela unakuwa na chuki ambazo hazina sababu za msingi. Kuna namna unaona watu kama wanajionyesha, kumbe wajionyeshi ndio walivyo. Ila wewe kwa sababu una, inakuwa kama vile unaona kama vile unanyanyaswa namna fulani. Kwa hiyo usipokuwa na hela unakuwa na stress nyingi sana. Na kila ambaye amefanikiwa utamwona mwizi. Utamwona Freemason. Utachukia tu. Kwa hiyo you need to invest kwenye finance. Hatusemi kwamba invest kwenye finance kwa sababu is the only thing you need. No. If you ask me, umuhimu wa pesa kwenye maisha ni kukupa freedom.
Unapewa fursa ya kwanza, unakataa, maisha yanaenda. Unapoteza tu siku. Siku zinaenda, hujafanya lolote. Kesho umeamka asubuhi, maana unasema nikiolewa ndo nitaanza kazi. Haya, mchumba amechelewa, basi hamna kitu kinaendelea. Huyo mwingine tena, huyu tena anasema bwana, unajua mimi nilivyozaliwa kwetu, mimi babangu hakunipa nafasi ya kwenda shule, ndio maana nimekuwa hivi. Yaani maisha jinsi unavyochukulia, kama utakuwa ni complainer inakuwa inaenda tu, maisha yanaisha tu. Siku zinaenda tu, siku zinaenda tu. Ghafla baadaye unashangaa miaka 40 hiyo umeshtuka.